Mie niliishi na mambo ya ovyo, niliishi katika ni mambo ya ubakaji. Nilikuwa nikibaka wabinti wanamke, na kwa hiyo zamiri imenikataza. Ilikuwa vya mingi tu, tulikuwa na kunywa machanvre na kupiga watu, kubaka, vyote tulikuwa nafanya desordres tu za mingi. Bwizi njo ilikuwaka zaidi na ile ubakaji. Ubakaji yangu nilifanyaka yote, hakuna malikuwaka na kosa. Nilikuwa na muintimide na arme mina ikoke trois fois. Wakati anaona vile inafanya paku paku, anapitisha mgulu huku na ingine hivi, na unatosha nguo, unatosha nguo mbo, kisha unamkamata hivi na mwenzako anamutia mikono humu na manguo, tutamupiga na tunaenda. Na sama ndakuwa nilisha lala niko nawaza mabaya yangu, na mina tubu na regrete sana. Mina regrete sana kuona niliishi saa bête mwe hana akili, haikuwa inatumika tena sawa ya mutu, ilikuwa tu sawa ya nyama ya pori.
Bo, tutasema kama ile violence sexuelle ndiyo silaha yetu kubwa ndani ya commandement. Tulisema kama ile violence sexuelle nayo ni moja ya njia ambazo ziliacha gouvernement inatuitisha sisi kuweza kuikala pamoja nao na kuweza kutuletea amani ya kutoka ndani ya pori na kufika ndani ya nchi hii hapa Goma.
Amena. Kama hivi shiba soda, siku za mingi tunatumiaka nguvu zetu kukamata wanawake. Haiko vile? Bali bakwaka bana bakamata na kinguvu, lakini kwa leo balishaka bakia babibi ya basoda sababu balisha kupoteza ubikira wao.
Mais ntango wana, ntango ozalaki na babitumba,
Wakati tulikuwa mumavita,
bana ya bamike boye nde basi na ngai
watoto wapata hapa ndio walikuwa babibi yake.
na banda komona ke naosala bien.
Alikuwa naona sawa, yuko nafanya vizuri sana.
Nazwi oyo, na change, nazwi oyo.
Akikamata huyu kesho anabadilisha, anakamata sawa huyu.
Ntango tosi tozwi mboka, toza na bitumba
Pale tulishakamata mgini, tuko muvita.
wana, eza su kolinga bango te, kotelemisa bango kaka boye, oya kosimba boye, ah, oyo te, oyo te, oyo boye.
Haiko tena kuwapenda. Na wasimamisha tu vile. Ule anakamata hivi. Huyu hapana. Anafinyanga hapa, huyu hapana. Anafinyanga sasa, huyu sasa.
Bana Nzambe, aleluya.
Mume wangu alikuwa anakunywa pombe, alikuwa pia anavuta sigara sana, na ile ilinileteaka kuhuzunika na nikaanza regretter. Vile alikuwa mkali sana, kosa kidogo hivi munyumba na naanza makofi. Fua alikuwa ananipiga, unakuta sura yangu ishakuwa ishavimba hivi. Alikuwa ananipiga kabisa. Nilikuwa naona sana natoka kuvita, unakutana unaona tu haiko tena muhali yenye alikuwa nayo saa alienda kule kuvita. Inakuwa saa mimi ndio nilimtuma kule kuvita, anakuwa mkali sana. Jeshi anaweza maliza vita ku front, lakini vita inaendelea mumwake paske alikuwa traumatisé kule ku front. Sasa ikiwa hakupata matibabu, unaweza kukutana anaendelea mwa ile hali ya vita.